Twanena kwa Marko 11:20. Changamke, changamka pale, na kama somo jitahidi.
Nitasoma Marko 11:20. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mti umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala usione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Unaweza ukarudia tena
Marko 11 mstari ule wa 20.
20.
Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini uliolaani umenyauka. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Amen. Labda tuongeze kidogo mstari wa 12, turudie soma mstari wa 12. Mstari wa 12 pale.
Kuanzia mstari wa 12. Yesu hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Mstari wa 15, wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale
Inatosha. Ndio unaruka pale unakwenda mstari wa 20. Mstari wa 20 tulisoma. Kwa hiyo tuna hayo maandiko tumeanza nayo haya. Nataka tukazungumzie habari ya imani. Zungumzia habari za imani, kazi ya imani katika maombi. Kazi ya imani katika maombi. Baba, libariki neno lako kupitia mkono wako ulio hodari, mkono wa uwezo, mamlaka na ushindi. Tunasogea mbele zako Mungu, tunaomba utuhudumie, tunaomba utuguse, seme nasi, tuinue Baba katika imani, tie nguvu tena, ili kwamba maombi weze kufanikiwa na kutembea kwa ushindi kupitia mkono wako ulio hodari. Baba, katika jina la Yesu, asante. Nitumie mtumishi wako, nivike upako na mamlaka na kwenda kulinena neno lako hili kwa nguvu na uweza na mamlaka yako. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia habari ya imani, nazungumzia kitu kikubwa sana katika imani. Nazungumzia jambo la maana sana katika wokovu. Pengine imani ni jambo kubwa sana habari za Mungu kuliko kitu kingine chochote. Pengine imani ni jambo kubwa sana katika Biblia. Pengine imani ni jambo kubwa sana katika kanisa. Ukiondoa imani, basi kanisa lipo, hakuna kinachoweza kuendelea. Kwa hiyo imani, tungeweza kusema imani pengine ni somo muhimu zaidi katika Biblia, kwa sababu katika hiyo imani tusingeokolewa. Kama bila imani usingeokolewa, na kama usingeokolewa kungekuwa hakuna kitu ambacho kingeendelea maishani mwako cha kimuujiza na maajabu na uumbaji, kisingekuwepo kitu kama hicho cha kuendelea kukosa tu imani. Kwa lazima ianze imani ndipo itokee mambo ya kimungu. Kwa hiyo tunaona kwamba imani ni somo muhimu sana pengine kuliko masomo mengine yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema kwa sababu Uwe nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tutazungumzia sasa habari za imani. Katika habari za imani ndio inasababisha mambo yote yawepo, mambo yote yatokee, hata vitu vyote duniani vilivyoko hapa vilivyosababisha majani na wanyama na nyangumi na papa na vitu vingine vyote vilivyosababisha viwepo ni kwa sababu ya imani. Imani ndio ilisababisha kwamba hivyo vitu viwepo, kasoro wewe tu ambaye uliumbwa kwa mkono, uliumbwa, ulifinyangwa na ukapewa roho ya Mungu, ulifinyangwa moja kwa moja. Lakini vitu vyote vinavyoendelea, ardhi, maji, bahari, nyota, jua, vitu vyote vinavyoendelea vimetokana na imani, na imani vipo kwa ajili ya imani. Kwa hiyo imani sasa ni muhimu sana katika maisha yako, na hasa katika maombi haya tunakwenda kuingia, tuko kwenye maombi hapa kutumia imani, kwa maana ya kwamba katika imani kuna mambo kama matatu huwa yapo pale katika kutumia imani. Imani kuna kuamini kile ambacho nataka kifanyike, kuna kutamka neno kutoka kwenye kinywa chako. Namba inapomaliza, baada ya hapo kinachotokea, kile ulichoamini na ulichotamka kinatokea, kinadhihirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuko mahali hapa kwenye maombi, kuna vitu ambavyo viko ndani yetu tunaamini kwamba tunaweza kuvipata, kuvipokea, au tunatamani au tunaona vipo kwenye ramani ya maisha yetu, tunataka vitokee kama vitokee. Kwa hiyo tunaamini hivyo. Wakati tunaamini, tunaingia kwenye hatua ya kutamka. Unapotamka vinatokea. Sasa hatua, naamini kila mmoja ana mahitaji yake katika mwaka huu ambao unataka Bwana afanye katika maisha yako, mpaka Bwana atende. Hayo ndio ambayo unayo na hayo unaamini, naamini ya kwamba unaamini, na kama unaamini, kinachofuata ni kutamka. Na katika kutamka ndio tuko kwenye maombi hapa, tunakwenda kutamkia yale tunataka yatokee maisha yetu. Tutajitamkia vile tunataka viweze kutokea, ndipo vitatokea. Kila hitaji lako unalotaka litokee linakwenda kutokea, linaenda kufanyika lile ulilolitamka. Kama umeamini, kama unatamani tu kuwa na gari, kuwa na pesa, kuwa na mtoto, mbalimbali, havitatokea kama hautatamka. Sema amen. Sema amen. Kama hutaingia kwenye kwenda kutamka, havitatokea hivyo vitu ambavyo unataka viweze kutokea. Ndio maana tuko mahali hapa tunakwenda kutamka vile ambavyo tunataka katika maisha yake. Maana jawabu lake itatokea nini? Itatokea kile ulichotamka kitokee. Itatokea kile ulichotamka kitaumbika. Kile ulichotamka kitafanyika. Kile ulichotamka kitakuwa cha kwako. Kile unachotaka kitakutokea kwa sababu umekitamka. Vitakuja vitu umetamka. Haitatokea chochote ambacho hujawahi kukitamkia kwamba kitokee maishani mwako. Vitatokea vitu vile ambavyo umevitamkia tu. Ndio maana tuko mahali hapa kwenda kutamka vile tunataka vitokee. Sema amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo inaweza kwenda kutokea. Katika Marko 11 pale anasema muwe na imani kama ya Mungu. Muwe na imani. Tunamuona pale Wakorintho wa kwanza 4:15, kuna kutamka na kutokea, kuamini na kutamka, vile tunazungumzia pale. Ndio maisha ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya ndio maisha ya Mungu. Haya ndio maisha ya Yesu. Aliukuta mti hauna matunda, akatamka neno, mti ukakauka, akaondoka mahali pale alipotamka. Na haijalishi unapotamka, haleluya, haleluya. Unapotamkia jambo wewe tamka tu. Haijalishi inaonyesha dalili, hazionekani dalili, wewe tamka. Mungu anajua kuendesha huko kile ulichotamka. Mungu kuna nguvu ya Bwana inatembea katika ulimwengu wa roho.
Ondoka hapa na uende kule na utaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika imani kuna mambo kama wakaza pia kama matatu pia. Ile ilikuwa ni imani, imani na mambo hayo. Lakini matokeo ya imani kuna mambo kama matatu. Imani namba moja, inaumba vitu ambavyo havipo, vinaumba, vinatokea, vinakuwepo. Warumi pia 4:17 pale akasema ayatajaye yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwako. Haleluya. Rumi ni Wakorintho Rumi 4:17 pale tuliposoma. Atajaye yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Na nikimbia kweli kweli. Tamani leo tuombe Ijumaa leo. Atajaye yasiyokuwako, aliyepata anaweza kasoma Rumi 4:17 kama sijakosea, kwa sababu imenijia sasa hivi na nasukuma kusoma. Kwa hiyo hayo katika imani sasa tunakuta kwamba yametokea mambo. Kuna namba moja, kuumba kile vile vitu ambavyo havipo. Hiyo ndio kazi yake ya imani, kuumba. Tuko kwenye maombi hapa, tuko kuumba visivyokuwako. Haleluya. Namba mbili, unaweza kuondoa visivyotakiwa au vikae katika mpangilio, vikae katika mpangilio. Utauambia mlima ung'oka na ukatupwe kule na utatii, utang'oka. Inawezekana vitu vipo lakini haviko katika mpangilio. Nani ukipata hiyo Warumi unasoma, maana hatuna muda, tuna muda kidogo. Kwa hiyo vile haviko katika mpangilio vinakuwa vinatakiwa viweze kukaa. Ndio maana nasema basi tutawaambia mlima ule ng'oke na ukatupwe kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Soma Warumi 4:17.
Amen.
Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuyataja yale yasiyokuwako kana kwamba ndio masuala ya imani hapo. Ndio kuishi kwa imani. Taja yale yasiyokuwako kana kwamba hapo. Sasa kuna vitu pia, namba mbili, kwamba namba moja tunaumba vitu ambavyo vikuweko, vinakuwepo, vinatokea. Ndio tuko kuumba hapa. Siku yako ya 40 tuko kuumba hapa. Na tunaweza kuhamisha visivyotakiwa katika maisha yako. Kuna vitu havitakiwi, viko katika mahali sio pake. Huo ni mti unatakiwa ung'oke, utupwe kule. Inawezekana ni mapepo yamekaa katika mwili wako, yanatakiwa yatamkiwe neno, yang'olewe, yatupwe kule. Inawezekana ni umasikini umekaa katika maisha yako, hautakiwi ukae mahali hapo, lazima ukamatwe na ung'olewe na utupwe kule. Inawezekana kuna vizuizi visivyotakiwa, vinatakiwa ving'olewe na vitupwe kule. Na utauambia mlima huu unang'oka na uende utupwe kule. Ndio kazi ya imani inashughulika na mambo haya, kuumba na pia kuondoa visivyotakiwa. Namba tatu, katika imani kuweza kulinda vile ambavyo umeviumba viweze kulindwa kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita siko miongoni mwao. Mwenye haki wangu ataishi kulinda. Kama umebarikiwa, umefanikiwa, una kazi ya kuishi kwa imani, kulinda kwa imani. Linda afya yako iliyo afya iliyo salama. Ishi kwa imani kwamba kwa kupigwa kwako tumeponywa, sitaugua, sitakufa, tutapewa nguvu na ushindi kwa sababu ya kwamba unaishi kwa imani. Tunaishi kwa imani na kutegemea Bwana kwa kila jambo, kila tatizo. Mungu atakuwa ndio ufumbuzi wa matatizo yako. Ndio maana hapo kwamba naishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakurudisha nyuma tena kidogo. Imani, tunapozungumzia imani, Yesu akawaambia mkiwa na imani, basi kuja la tuambia iweni na imani kama Mungu. Pale zungumza tafsiri zingine sema uwe na imani kama Mungu. Lakini mkimwamini Mungu, mkimwamini Mungu, tungesoma kwa kufuatilia, maana kama tutapoteza muda, muda unakimbia. Lakini nazungumzia pale Yesu alichokuwa anawaamsha pale, muwe na imani kama ya Mungu. Yaani muwe na imani ya Mungu. Oh, mwanadamu umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ishi kama Mungu.
Haleluya. Anaumba kwa kutamka. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, soma kitabu kile cha Mwanzo, tunaona hapo mwanzo Mungu aliumba nini? Alafu mstari wa pili anazungumza ikawa giza, ikawa utupu, ikawa utupu, ikawa nchi, ikawa utupu, hakuna kitu ambacho pale. Mstari wa pili, ikawa utupu, hamna kitu. Hata Mwanzo mjapata kitabu cha Mwanzo. Oh. Amen.
Nasoma Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Akaona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Inatosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapa aliumba mbingu na nchi. Kaumba mbingu na nchi, kuwepo mahali pale. Tena ulikuwa utupu, hamna kitu kinachokuwepo, hana kitu kabisa. Lakini anaamini nataka niwe na vitu, nataka niwe na mahitaji yangu, kuna mambo nataka yatokee kwenye maisha yangu. Haleluya. Kuna vitu nataka viondoke kwenye maisha yangu. Kuna vitu nataka viwepo ambavyo nataka nivitumie. Maana ni ukiwa, ni umaskini, hakuna kitu kabisa. Ni umaskini, hakuna chochote. Kwa ni utupu mahali pale. Lakini naamini kwamba naweza kuumba, kutengeneza vitu vikawepo, ninachohitaji chochote, nisipungukiwe chochote ninachotaka. Yamkini Mungu akaandika maombi yake pale. Nitakwambia baadaye aliandikaje. Wakati tuko katika maombi hapa, tuko kwenye maombi hapa, tunaendelea katika siku hizi. Yamkini wewe umeumbwa tayari, upo tayari hapa, lakini ni mtupu, una kitu. Ni mgonjwa, ni mdhaifu, ni masikini, hauna kitu chochote. Imekuwa nchi kavu, hauna kitu chochote, unahitaji lolote. Ni masikini, una njaa, uko tupu mahali pale, au una shida mbalimbali za dunia hii, au unataka kuponywa, au unataka kufunguliwa, au unataka kuinuliwa, unataka kufanikiwa, unataka kutoka kwenye shida, unataka kutoka kwenye tabu na matatizo mbalimbali, unataka uondoke mahali pale. Na ndio katika maombi haya utaandika maombi yako. Naona Mungu akaandika maombi yake. Ukisoma pale akasema iwe nuru. Naona akasema naomba nifanye maombi haya ya imani, tamkie vitu iwe nuru. Kaandika maombi yake pale, tunaona kwamba akasema kwamba iwe nuru. Kaandika maombi yake kwamba kuwe na anga. Kaandika maombi yake kwamba nataka maji yajitenge. Kaandika maombi yake nataka kuwe na ardhi, na ardhi kule kuwe na dhahabu, kule chini kuwe na dhahabu na vitu. Sema kuwe na mimea, mihogo na miti na nini na iwepo pale. Alafu akasema kuwe na samaki na nyangumi ziweko pale. Maombi anaandika. Nataka wanyama, tembo, twiga, kifaru na nini? Kifaru, nyumbu, simba na vitu gani vingine viwepo pale. Nyati, sungura, kuku, ng'ombe viwepo mahali pale. Kuna vitu viwekea mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe una shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe una shida gani? Wangapi wameandika maombi yao kaomba kwa wanataka vitu viwatokee? Wangapi wameandika maombi? Maombi yako, Mungu akubariki. Umeandika mangapi? Umeandika maombi mangapi? Mengi tu kaweka pale, kama Mungu angekuwa na mengi pale. Sasa mwenzangu, si andika, unawaza tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Andika maombi. Andikia maombi pale ambayo unataka yafanyike. Unataka nini ambayo unataka Mungu aweze kutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari ule wa tatu ndio anaanza kuumba vitu sasa. Ule mstari wa tatu ndio akaanza kuweza kuumba vitu, lakini wa kwanza kule umeumbika, lakini pale kulikuwa hakuna kitu, yupo pale Mungu tayari ukiwa hamna kitu. Sasa ndio mstari wa tatu naona mstari wa kwanza pale, mstari wa pili tafakari vitu ambavyo unataka kutokee. Tafakari vitu ambavyo unataka vikutokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari vitu ambavyo unataka wewe vikutokee mwaka huu. Unataka vitu gani unavyovitaka vile mahitaji kama umeokoka, unataka vitu gani? Vitafakari hivyo. Sisi tunafunga tu maombi, tunaombea tu haya, tunaombea tu yote TG wakatafakari. Tunakuambia tuwe na toba. Ukatafakari. Tuombee kujitakasa kila familia, ukatafakari, tuombee maandiko na wanafunzi, tafakari, tuombee taifa, tafakari. Alafu vile vile vinaendelea kwenda kufanya nini? Kwenda kushughulikiwa sasa, kwenda kuna nini? Tunakuwa havipo, lakini vitakwenda kuwepo baada ya kufanya nini? Kuweza kuvitamkia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baada ya kuweza sasa kutamkia. Kazi ya imani imesema jambo la kwanza ni kuumba vitu ambavyo havipo viwepo. Mungu ndio anaanza kufanya hivi. Na Yesu anasema tuwe na imani kama ya Mungu. Tuwe na imani kama ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anakuwa na imani. Mungu ndio huwa anajipatia vitu vyake kwa imani ya kuumba, kufikiri na kuweza kutamka, alafu vitu vinatokea, mambo yanafanyika. Na ndio Yesu anasema muwe na imani, aminini Mungu, muwe na imani kama ya Mungu. Amke na imani hiyo ya kuja ndani, tuwaambie hivyo vitu viweze kutokea. Kwa hiyo TG hapo ameweka hayo yote hayo ya ndio nataka umewaza hayo. Sasa tunaenda kuyatamkia hayo yatokee. Haleluya. Haleluya. Nauliza tena, wewe andika maombi unayotaka yatokee ambayo ni muhimu katika maisha yako. Hata kama ni jambo moja lipeleke mbele za Bwana ambalo ni muhimu. Kwa hiyo tunaona Bwana baada ya kuandika maombi yake ameweka pale, ameweka mahali pale. Sasa Bwana akaanza sasa kuanza kutamkia, kuanza kuyatamkia yale ameomba sasa. Kaanza kutamka sasa. Oh, yuko katika maombi, natamka sasa, nataka sasa iwe nuru. Sio kwamba vitu vipo hapo havipo.
Iwe nuru, oh, iwe nuru. Akaanza kutamka maji yakikawa iwe bahari, ikuwe na anga. Yuko kwenye maombi sasa, naomba robo shakata riambaba, nuru itokee, richo karabasha. Anajitamkia vitu,
Kile unachokitamkia kinatengenezwa,
kinatengenezwa, kinatengenezwa, kinafanyika, kinafanyika katika ulimwengu wa roho, kinatengenezwa, kinafanyika, kinatengenezwa pale. Oh, iwe nchi kavu, wewe akatamka iwe mimea, katokea mimea, oh, itokee wanyama, akatamka.
Hatimaye yale maombi yake katika sura ya pili vile vitu vikaanza kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya pili vile vitu ambavyo alivitamka vikaanza kuanza kutokea na kufanyika, kwa sababu tayari alikuwa ameweza kuweza kuvitamkia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh, nakutakia na wewe katika maombi haya, katika maisha haya, inawezekana hauna kitu, hauna kitu, uko utupu, hakuna chochote, lakini nazo habari njema katika maombi haya utakwenda kwenda kutamka uliyoyaamini, nataka yatokee, yataumbika, yatafanyika, utatoweka kutoka.
Ni kuweza kuondoa visivyotakiwa, kutamkia vitu ambavyo havitakiwi kutamka, kama nilivyosema kwamba vinakwenda kuweza kuwa vinaondoka au kuleta vitu katika mpangilio. Inawezekana vitu tayari vimeumbwa vimetokea, ni kama mtu anahama au anaenda mahali, anaweza kawa anachukua gari anajaza vitu vyote, friji, sijui kiti, kitanda, vitu vyote viko pale, vimefunikwa kwenye gari, vimekaa kwenye gari, vimezunguka mahali pale. Sasa anahamia nyumba nyingine, anapoenda kuhamia nyumba nyingine, anapoingia mahali pale inabidi aingie sasa vitu kwa sababu haviwezi kukaa vyote, vipo rundo mahali pale. Anaanza kuchagua kimoja kimoja, kitanda nenda chumbani, friji kaa sebuleni, makochi kaa sebuleni, jiko la kupikia kaa kwenye jiko, na nini, vijiko kaa kwenye kabati, na vitu vingine vyote, nguo kaa kwenye kabati, na vile kaa mahali pale. Anaanza kuvipanga. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu, pia katika maombi.
Inawezekana vitu vyako vipo katika ulimwengu wa roho na pengine vimekupatia havija katika mpangilio. Unapoanza kutamka, naanza kutamka kila kimoja. Pesa ije inakuja. Naanza kutamka sasa, kiti nenda kwenye sebule, kusha nenda kwenye sebule, na kitanda nenda chumbani, inaanza kutawanyika. Mungu akaanza kutamka duniani, tokea hapa, kaa hapo. Na wewe maji kaa pale, anga kaa pale, vitu kaa pale. Oh, kupitia kinywa chako utapangilia maisha yako na uchumi wako na mipango yako. Tamka vianze kuja kwa utaratibu, usiende kwa vurugu. Inawezekana Mungu amekubariki, haviko kwenye mpangilio, maana Mungu aliona vitu haviko kwenye mpangilio.
Siku ya kwanza akasema, katika siku ya kwanza akasema iwe nuru. Siku ya kwanza kila kitu katika siku yake, katika kila siku yake vitu vikae mahali pake kwa mpangilio. Wakati mwingine vinakuja vitu ambavyo vimekaa shagarabagara, Roho Mtakatifu akishuka anaanza kuvipanga. Haleluya, haleluya.
Anaanza kuvipanga, vinaanza kuwa mahali pake pazuri. Haleluya, haleluya. Siku ya kwanza na mimi nakutakia vile vya kwanza vio vya kwanza, vile vya pili vio vya pili, vile vya tatu vio vya tatu. Kusiwe na mvurugano, ongeza baraka zimevurugana. Roho wa Bwana akishuka kwa imani, vitakaa katika mpangilio, vitakaa vizuri, vitakaa vizuri. Mungu alipoona hivyo, alipoona vimekaa vizuri kwa mpangilio, akafurahia, akajisikia vizuri, akaangalia siku ya saba akastarehe. Haleluya. Baada ya kupiga maombi hapa, baraka zimetokea, vitu vimetokea. Oh, utaanza kufurahia
na kuangalia medali ya mambo ambayo amefanya, mambo ambayo amekutendea, lakini katika kuumba na katika kuumba vitu ambavyo umekuwa ukiumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atakuwa akifanya hivyo vitu. Kwa hiyo hapa tuko kuumba. Mungu aliumba siku sita, sisi tutaumba kwa siku ya 40. Kwa hiyo mahali hapa tengenezee jambo hilo, umba hilo, tengeneza maombi yako. Shida tu kwamba mtu ana shida, nianzie lipi, niombe lipi? Tulikwambia jana, omba Roho Mtakatifu atawale maombi yako. Roho Mtakatifu asimamie maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Muombe Roho Mtakatifu asimamie maombi yako. Niache lipi tumalizie moja hapa tuwe maombi. Si tuanze lipi, tumalizie lipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nasisitiza tena, andika maombi. Nataka afanyiwe nini? Na siku zote mimi maombi naandikaga kila mwaka. Kwa hata hapa nilipotembelea hapa nikafuatilia maombi ambayo tulikuwa tumeandika, nilikuwa naangalia ingine baada ya jengo hapa kuna vitu tulikuwa tunahitaji, viti vikaanza kuwepo. Tukatamkia viti, viti vikawepo, nikakanyaga viti vyeupe hapa, tulivitamkia vikawepo viti. Haleluya. Tukatamkia ofisi pale, nikakumbuka ofisi ikawepo. Haleluya. Tamkia vitu mbele mbele, viti vinakuwepo hapo. Hivi vitu vimetamkiwa vipo mahali hapa. Meza hizi zimetamkiwa ziko hapa. Vyombo vikatamkiwa vikawekwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Haleluya. Wewe uko tupu hujatamka. Leo tamka leo. Mwambie Bwana, tamka vitu vijae kwenye nyumba yangu.
Vitokee. Kwa vitu ambavyo vinatokea hivyo vitu ambavyo vinatakiwa katika maisha yako, vipeleke mbele za Bwana kwenye familia yenu. Tunataka vitu vitokee katika taifa letu, tunataka vitu vitokee, vitu viumbike, vitu vifanyike, vitatokea vile ambavyo tumetamka. Ikiwa mifupa mikavu ipewe uhai.
Kuwa na imani. Inabidi mwingine mkiwa na imani kubwa inabidi ushuke uende kwa mwenye imani ndogo. Ukimlazimisha mwenye imani ndogo, ukalazimisha mtu ana imani ndogo, ukamwonyesha na wewe unaweza ukaangukia pua na mkaibika na Mungu wenu. Haleluya. Nasema ukimlazimisha mtu wa imani ndogo aende kama ulivyo na imani wewe, unaweza ukaangukia pia mkaharibika au mkaleta madhara makubwa. Wakati mwingine mwenye imani kubwa inabidi kama unataka kumsaidia imani ndogo, msaidie ushuke chini. Japo unaweza ukamwazimu ukamsaidia kiimani kwa imani yako. Watoto wale tunawazima imani, tunasimama badala yao, tunasimama badala yao. Lakini kama mtu ana imani ndogo, simlazimishi kwenda kufanya mambo makubwa. Oh, wengine wanaenda tu, naenda kufanyia operation. Naenda kufanyia operation. Amini huwezi kufanyia operation. Mwenzako haamini kwamba hawezi kufanyia operation. Haamini kwamba inawezekana kapona. Wewe unaamini. Afadhali umuulize bwana, unaamini kama hutafanyia operation? Unaamini? Hapana, mimi naamini tu kwamba nikienda kufanya operation sitapata maumivu, nitatoka salama. Basi usianze kusema amini hutafanyiwa. Mtaharibika, atakufa. Kwa wewe ambaye una imani, basi tuamini hivyo hivyo, tuombe ukaende ukafanya operation bila maumivu ukatoke salama. Tuende hivyo. Ila mimi naamini kwamba naweza nisifanywe. Mimi na imani kubwa naweza naamua sitafanyiwa. Sitafanyiwa nini jamani? Lakini yeye anaamini kwamba ataenda nani kule atarudi. Sasa kwa hiyo inabidi niache imani ile ya kwangu niende kwenye imani. Kwa sababu huwezi kulazimisha. Mtalazimisha yeye amini kule, sasa isipotokea sasa atapotea, ataingia madhara kwenye madhara, ataingia kwenye hatari kubwa, atakufa. Kwa hiyo sidhani kama unaweza ukamwazima imani yako, ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu hatuwezekani, unabaki vile vile, unabaki hivyo hivyo tu. Okay, niseme nini hapa? Kwa imani utapokea sasa na imani yako, na hatukulazimishi hata wewe mwenyewe. Ngoja niseme hivi, Mungu hakufanyi uwe na imani kubwa. Unayefanya uwe na imani kubwa ni wewe mwenyewe. Sema amen. Unajua sio Mungu anayekufanya uwe na imani kubwa. Sio Mungu anayesababisha uwe na imani kubwa. Mungu amekugawia kiasi gani cha imani? Cha punje ya haradali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kazi iko kwako kuikuza ile imani iwe kubwa kama mti ambao unaweza kukaa na ndege. Wewe una kazi kubwa ya kuikuza ile imani. Labda kumalizia, tuangalie kidogo sana jinsi ya kuikuza imani yako. Uwe na imani kubwa. Jinsi ya kuikuza imani yako. Warumi 1:10 na Warumi 1:3 inasemaje pale? Kila mmoja amegawiwa kiasi cha nini jamani? Kila mmoja amegawiwa kiasi cha. Kwa hiyo kila mmoja hapo sema mimi sina imani. Hapo una imani tu, ila sasa imani kako kiwango gani? Ndio utapokea kiwango chako kile kile cha imani ulio nayo. Haleluya. Haleluya. Utapokea kwa kiwango kile cha imani. Unaweza kusoma, mlikuwa mnasoma, mlikuwa mnasoma mara moja. Tusome hilo kwa sababu andiko ni muhimu sana. 12:3.
Nasoma Warumi 12 mstari wa 3. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu
Asinie
asinuie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
na imani. Huwezi kupata zaidi ya imani yako na kiasi chako. Wewe unaweza wengine na nia tu kwamba nafanya hivi nitaweza kusema nitaona hivi sio nini, lakini una imani hiyo ya jambo hilo. Kwa hiyo imani yako lazima iwe imekua. Sasa tunatakiwa imani iweze kukua. Tunatakiwa imani iweze kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Chanzo imani inakuzwa kwa matendo. Kwa matendo.
Ngoja. Imani chakula chake kikuu ni nini jamani? Imani chakula chake kikubwa ni neno. Chakula kikuu cha imani ni neno. Neno. Watu ukahubiriwa Injili ndipo ukaamini ukaokoka. Chanzo cha imani, cha chakula kikuu cha imani ni neno la Mungu. Itashibishwa. Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Wa Mathayo 4:4. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Rumi 8:17. Rumi 4:17. Anasemaje? Rumi 4:17. Anasema chanzo cha imani huja kwa kulisikia neno la nini? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jinsi ya kuikuza imani, lazima ulisikie neno la Mungu sana. Unapokuwa katika maombi haya, lazima soma neno sana. Lazima uwe neno. Wezi ukawa unakula huli chakula ukawa na nguvu ya imani, imani ikakua, imani ikanenepa. Haiwezekani, haiwezekani. Unakula ndazi moja kila siku ukawa na afya, ukawa na nguvu, haiwezekani. Utakuwa dhoofu, utapungukiwa, utakuwa una nguvu. Lakini ukila, ukishiba chakula sawa sawa, utakuwa na nguvu, utakuwa na nguvu katika mwili, utakuwa na nguvu na mwili wa roho na imani hivyo hivyo. Unapokula neno sana, utakuwa na nguvu ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na nguvu ya imani. Sasa imani jinsi inavyokuwa, jinsi imani inavyokuwa, inakuwa kwa kulilisha neno. Kulilisha neno, hiyo tumesha soma pale. Kulilisha neno, alafu na kuingiza kwenye matendo. Mungu ataruhusu majaribu ili kuikuza imani yako. Mungu ataruhusu matatizo kuikuza imani yako. Sasa unapokutana na matatizo yale matatizo yaondoe kwa neno na kwa maombi na imani. Unapoondoa ndipo imani inakuwa na misuli inaongezeka, unakuwa na nguvu kwa sababu ya matendo yale unakutana nayo, unasababisha kwamba ukue kiimani. Watu wengi tuna matatizo kwa sababu imani zetu zimedumaa. Watu wamedumaa kiroho kwa sababu hatuna imani. Kwa nini hatuna imani? Hatuna chakula cha kiroho. Wengi tumedumaa katika wokovu kwa sababu imani zetu ni ndogo, hazina matokeo. Na wokovu ule ule, tuna wokovu ule ule usio na matendo makuu ya Mungu, usio na majibu, usio na miujiza, mpaka unakata tamaa. Unakuwa mwokovu usio na ukuu wa Mungu, usio na uwezo wa Mungu, kwa sababu imani yako ndogo. Tumedumaa. Na kwa nini tumedumaa? Kwa sababu tumeificha imani kwenye leso. Kama ukisoma Mathayo 23:25, yule alificha talanta hakupata vitu vingine. Watu tunaficha imani, hatuingizi kwenye matendo. Kama uingizi imani kwenye matendo, imani hiyo haitakuwa, hutakuwa na imani kubwa, utabaki na kaimani Unapakia umekaa tu. Asubuhi unapiga chakula cha kumenya nguvu asubuhi, umekaa tu. Mchana unapiga chakula, usiku unapiga chakula, ni mwili huyo. Kitambi hicho. Hata kutembea unaambiwa kutembea. Lakini unakuta mwingine anakula chakula ni nyuma, ni nyuma, mazoezi, anakimbia mazoezi, fanya mazoezi au anafanyisha kazi. Sasa mwingine akifanikiwa sasa anakula tu, hata kupiga deki hawezi, anakaa. Na watoto si wapo, hela zipo, ukitaka soda zipo, pesa zipo, kila kitu pale. Wa kupiga deki wapo, kila kitu wapo. Naagiza tu maji, soda, ndio tumeleta. Leta supu haraka, ndio tumeleta. Fua nguo, ndio tumeleta haraka haraka. Leta gari pale, sogeza mlangoni hapo. Sogeza, nakaa. Washa kiyoyozi, joto. Nakaa. Fungulia mlango, nashuka. Nakaa tu hivyo hapa. Angalau ungefanya hata mazoezi. Wakina mama wanakuwa na mazoezi na nini? Tofauti pengine na wanaume, kama ufanye mazoezi wanaume. Wakina mama shangaa ametoka anapiga deki, anaenda hivi anafagia, anaenda kuforce nini hivi. Tuwe mazoezi tu ni nzuri sana, ni uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni uponyaji. Na huku kama milenia huku mnachukia wengine kupanda milima hapa, kumbe hujui tu, ungejua ungefurahia kupanda milima. Na hapa kanisani hapa wengine mnachukia tu bure, kumbe Mungu anakuponya wewe hujui. Unapanda mlima hapo, mimi napandaga mlima. Mifuta humu imegandamana, imegandamana mifuta nimeziba, unashindwa kuhema. Ukiona unashindwa kuhema ndio uponyaji. Unatembea. Sasa unapuliza mle mafuta si yameziba mishipa. Unaposhindwa kuhema vile mishipa imeziba, mafuta yameziba kwenye mishipa, yameziba nini? Mafuta. Sasa unapohema unapuliza mifuta inatoka kwenye mishipa na inaanza kuponya kifua, unafunguka. Sasa unachukia mlima hapo, unapanda. Mlima huu, unashangaa unapanda, unapanda, ndio unaponywa hivyo, yani mapafu yanafunguka. Ukiona unashindwa kuhema, fanya nini? Fanya mazoezi, piga push up kama 10 hivi. Ukija push up unashindwa kupumua, unashangaa. Unashangaa yani mafuta yamerushwa huko, umesafishwa. Wewe unachukia tu, unataka la, kumbe la zinaua. Wewe unataka kukaa tu, mifuta inagandana itakuua. Sasa umekaa tu hivi. Mwingine sasa unashangaa anakula chakula na kufanya mazoezi, anapanda milima na kwenda huko anakimbia, nenda Kariakoo, nenda wapi, bize bize kidogo vile na kufanyisha vizuri. Huyo anakuwa na nguvu. Anakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa na nguvu. Mtu mmoja alikuwa mtu mmoja na kilo kama 120. Wakamletea chuma chenye uzito wa kilo kama 70. Ameshiba, alishindwa, hana mazoezi, hata kunyanyua sahani ya kinywaji. Akamwambia nyanyua hicho chuma, mshindani tuone nani atanyanyua, nani nani atanyanyua? Nani atanyanyua kati ya huyu mnene huyu mwenye kilo 70 na huyu mwenye 120? Nani atanyanyua? Wakaleta chuma uzito kilo 70. Mwenye kilo 100 mmoja akasema ngoja nianze mimi sasa hivi nanyanyua. Kwenda kunyanyua tu hapo. Anza kukohoa. Akacha. Yaani yeye ndo anaanza kufunguka. Baada ya kufanya kabla kule angetakiwa afanye mazoezi ndio akanyanyue pale. Sasa yeye ndo anaanza ndio anafanyia mazoezi hapo hapo. Ndipo anafanyia mazoezi hapa, ndio anaanzia hapo. Akitakiwa kabla hapa amenyanyua huko kufungua mapafu. Na mapafu yameziba mafuta. Sasa ndio anaifungulia pale. Akanyanyua akashinda. Akaja yule ananyanyua vyuma siku zote anafanya mazoezi. Akafika pale. Akachukua kile, akakuta kepesi akanyanyua. Tukamshangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo na imani inaenda hiyo ifanyie mazoezi. Fanyia mazoezi ndipo itatokea vitu hivyo, vitaumbika, vitafanyika na vitakuwa vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka kuzungumzia nini? Nazungumzia habari za imani na maombi. Tuendelea mahali hapa, tuwe na tabia ya imani kama ya kimungu, ndipo tutakwenda kumuona
Hezekia, tamkia sasa, tamkia hii mifupa hii mikavu, tamkia vitu. Nasi tuna shida, tuna mahitaji mbalimbali. Ni nyakati nzuri, tunakwenda kutamkia ile mifupa, kutamkia mahitaji yetu, yale maombi yote ambayo tunayo leo tunaenda kuyatamkia sasa katika jina la Yesu. Tutatamkia atokee. Kinywa chako kinasababisha muujiza, kinywa chako kinaumba, kinatengeneza. Mungu aliumba vitu vya, aliumba wanyama, aliumba miti. Kwa Sabarabashi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wa uzima, Mungu wa ukombozi, tetea mahali pa juu. Rika sabaraba, yanarabakata, lebekesabarabashi, lebakatarabashi, rika babababaribu, shatarabakaima, katika jina la Yesu. Unayeketi mahali pa juu, katika jina la Yesu. Rosa parabashi, katika jina la Yesu. Unayeketi mahali pa juu, palipoinuka sana hao na hapa na Mungu mwingine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Rosa parabashi, lama baba baba rabo, shakarabakatari, likeroko shaba. Nyosha mkono wako mbele za Bwana tena. Riko saka. Tunakwenda kung'oa milima na kuitupa kule. Yesu akasema mkiwa na imani kuja la haradali, mtamwambia mlima huu ng'oka uende kule. Tunakwenda kuung'oa, tunakwenda kuukausha. Yesu alikausha ule mti, mti usio na matunda, usio na baraka, akaukausha. Tunakwenda kukausha tabia ambazo hazina mafanikio, vitu vinavyotakiwa na mti ambao unaleta madhara, mti ambao tunaenda kuukausha, tunaenda kuung'oa na kuutupa. Hebu nyosha mkono mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, ule mti wa magonjwa na ung'oa na utupa mbali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ule mti usio na matunda, zile kazi ambazo zina matunda zikauke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mti wa umasikini, ule mti wa umasikini na ung'oa na utupa mbali kwa jina la Yesu. Mti wa makosi, mti wa mikosi na ung'oa kwenye maisha yangu na utupa mbali kwa jina la Yesu. Mti wa magonjwa na ung'oa na utupa mbali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oa, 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 bomoa, ng'oa, ng'oa, ng'oa hiyo miti, miti hiyo isiyo na matunda, miti ya magonjwa, miti ya magonjwa, miti ya magonjwa, tabia za shida tunazing'oa, ng'oa, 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 hasara, ng'oa, ng'oa, ng'oa. Reba, raba, kata, raba, kata, rabash, robe, kata, rebeka, yama, baba, baba, shata, raba, basho, reba, kata, rabash, rebe, kata, bash. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kinaleta matatizo, chochote ambacho kinaleta shida, tabia mbaya, tabia ya uharibifu, giza na ukosefu, tunaondosha, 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 tunaondosha. La beraba baba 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 rabash, lika baka baka baba baba rabash, ya baba baba
Wako anaweza. Matatizo unayokutana nayo yamekuja kuikuza imani yako. Utakapojibiwa na kupokea, imani itakuwa. Sipokuwa imani inadumaa, sipotokea imani inadumaa. Tunataka imani zikuzwe. Kuza imani kwa neno la Bwana, kuza imani kwa kuamini. Pokea vitu kwa imani, imani itakuwa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tusaidie tena. Roho Mtakatifu tusaidie katika imani hizi Baba, katika jina la Yesu. Oh Baba, ninaomba watoto wako walioandika maombi, Roho Mtakatifu atayatamia kama vile mbingu zilipoumbwa. Roho Bwana kaatamia maombi yale, kaatamia, alafu Mungu akayatamka. Roho Bwana atamie shida zako na maombi utakayopeleka mbele za Bwana mwaka huu, alafu endelea kuyatabiria, endelea kuyatabiri, endelea kuyasemea usiku na mchana, endelea kuyamwagilia neno la Bwana, endelea kuyatamkia uhai, endelea kuyatamkia uzima. Yataanguliwa kama mayai, kama vile kuku atamiavyo mayai, na vinatokea vitoto vizuri vya mazao. Kuna jambo linaweza kutokea kwa yale umeyatamia kwa maombi ya siku hizi 40. Kuna kitu kinazaliwa, kuna jambo linazaliwa katika jina la Yesu. Funika macho yako wakati huu. Asante Yesu. Oh, angalia mtoto wako ambaye ameteseka sana, amepitia magumu Bwana, ana wakati mgumu. Kuna vitu anataka vitokee katika maisha yake hajaviona, lakini kwenye muda huu Mungu akavione, Mungu vikachipuke ulimwengu wa roho, vikachomoke kutoka ulimwengu wa roho, vikamtokee katika maisha, akavipokea katika jina la Yesu, akavipokea katika jina la Yesu. Mungu Bwana majeshi, inua imani ya kanisa hili, inua imani zetu Mungu, tusaidie Yesu, tusaidie Bwana. Tembea kwa ushindi, tembea kwa nguvu zako, kuenenda kwa imani, kuenenda kwa imani, si kwa kuona, bali kwa imani, ambapo hatuendi kwa kuona vitu kwa macho ya nyama na damu. Tunaona katika ulimwengu wa roho vitu visivyoonekana, tunaamini vipo na tutapata na tutapokea na vitakuwa vyetu kama tukiomba kwa imani, kwa jina la Yesu. Baba, funika maombi ya watoto wako mwaka huu. Mwingine utaenda kuiandika na kuiandaa, utapeleka mbele za Bwana. Mwingine Mungu, tulipokaa katika vikao, kuna mambo ambayo tulishayaweka kwamba Mungu yashughulikie, tunaendelea kuyatamkia katika mwaka huu, yakafanikiwe, yakatokee. Bado hayajatokea, yakatokee. Bado hayajafanyika, yakafanyike, yakatendeke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, katika jina la Yesu. Kumefunika macho yako hivi hivi. Jana kuna vitu nilikuwa nimesema, utapotamka vitu hapa, jitahidi kutekeleza na kuvifanya. Utafika wakati kama hujajisalimisha, madhara yake ni makubwa kuliko kujisalimisha mapema. Zungumza jana kwamba mtu ambao kuna anguko mbele yako, Mungu akusaidie. Sitaki kupitisha hapa, angalau unamfahamu na unakuelewa. Inaonekana si mmoja tena wanashuhudia kwamba hapa tukiwa katika maombi haya, mimi nakuwa sio mtu wa kawaida tena, na Mungu anakuwa sio wa kawaida tena. Tupo katika maombi hapa, ni wakati mzuri wa kupokea mambo makubwa, ni wakati wa kuponywa. Kwa hiyo uwe makini, chochote chaweza kutokea chema au kizuri. Ukifanya vizuri yanatokea mema, ukifanya mabaya kutokea mabaya. Jitahidi kutengeneza bila kujali chochote, na Mungu yuko hapa kusaidia na kukuinua. Ndio maana anakupa tahadhari na kukuonya kabla ya madhara. Mungu yuko hapa anakupa tahadhari kwamba mbele yako Nione mimi tuonane nami kwa ajili ya kulikuza kanisa na kuinua imani za wengine. Utakapopokea muujiza au kuna kitu kinakutokea au unapitia vita na mapambano, nione tuombe pamoja na kusaidiana katika jina la Yesu. Funika macho yako tena. Sema, Ee Bwana Yesu, mahitaji yangu yote ya mwaka huu nitakayo yatamkia, naomba yakanitokee.
Ee Bwana Yesu, mahitaji yangu yote ya mwaka huu nitakayo natamkia, naomba kanitokee, naomba mema tu yanitokee, mabaya yasinitokee, yapishe kwa jina la Yesu, bali mema yatokee kwa jina la Yesu.
Naomba mema tu yanitokee, mabaya yasinitokee, yapishe mbali kwa jina la Yesu, bali mema yatokee kwa jina la Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Amen. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunaomba tulinde, tuponye na kutoa sadaka. Ukabariki kila mmoja na kutoa sadaka, uwe pamoja naye, uondoke pamoja naye, tukijiandaa tena Mungu Bwana kwa ajili ya huduma zingine mbele yetu kesho. Tukawe mahali hapo, ukae pamoja nasi Mungu wa uzima na Mungu wa ukombozi, ukatuhudumie, ukatuguse tena. Ponye usiku wa leo, tunaomba ndoto njema. Sema nasi Mungu wa uzima na Mungu wa ukombozi. Sema nasi Mungu yale kufanya tena. Mungu atupe uzima, tukawepo tena kesho mahali hapa kupitia mkono wako ulio hodari na mkono wa uwezo wa mamlaka. Baba, tuma malaika wako katika kila njia tutakayopita, tuma malaika katika nyumba zetu, tia mkono wako ulio hodari katika jina la Yesu. Mbariki kila mmoja anaye kutoa sadaka mahali hapa, mponye na kumtunza na muinue Mungu na kumfanikisha kupitia sadaka hizi na maombi haya. Atakuwa sio mtu wa kawaida kiuchumi na mfanikio kupitia mkono wako ulio hodari. Baba, katika jina la Yesu nami nasema pokea sifa, pokea utukufu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana kwa makofi tena. Kesho ni Jumamosi. Kwaya zote